Ndio hivyo mwanangu, umeona hichi kinyoya hichi? Okay. Kia Mungu. Unaona na enjoy wewe.
Ujue miayusho sana mwanangu.
Hamna, yaani unajua kuna muda watoto wa kike wakikiweka sikioni kisicho anasikia raha gani, ndo najaribu. Kumbe kile.
Una test au sio?
Oa Shomi, wewe mwanangu unaimba.
Oa.
Hapa niko na nani kidogo. Wewe unaimba mwanangu. Kwa hapa cha kufanya hapa mwanao, mimi hapa naanza kuhangaikia studio ujue. Nahangaikia studio, kuna studio moja tukipata kazi ukatoe kama chupa mbili au tatu.
Yeah. Au sio?
Maiti song ninavyokuambia.
Ah, kabisa mwanangu.
Mwanangu lazima utoboe, yani si yenyewe.
Unajua?
Tunatishana oh.
Mambo shem.
Fresh na what?
Poa.
Kama kaa.
Yaani unanitisha mbele ya shemeji yako yani.
Oa Kevo.
Oh.
Mimi subiri nisogee mtaani.
Ah, unasogea mtaani.
Ah, baadaye.
Baridi basi mimi nakujuza mwanangu.
Haina noma.
Ngoja nitafute studio.
Haina noma.
Mwanangu yule, oh anaimba yule, anaitwa Shomi.
Ah, bye shem.
Show me the way. Anaimba yule. Kwanza nataka nimwambie aniimbie kama nyimbo mbili za kwa ajili yako wewe. Yaani anakuimbia moja wewe mweupe, nyingine mzuri. Yaani moja anakusifia mweupe, weupe tupu anausifia kuanzia juu mpaka kwenye vidole huko chini.
So andike afu uimbe mwenyewe.
Yaani mpaka hichi kiatu chenyewe kinafanana na rangi yako. Anaimba vyote. Afu kumaliza hapo anakuimbia na nyimbo ya uzuri. Mwanangu yule anaimba, nataka nipambane naye yule atoboe yule. Mimi nakuwa kama nani? Salama sijui yule Diamond nakuwa meneja yake. Wewe ndio ulikuwa unataka kunitisha wewe.
Ah, kwa hiyo tumbe wako umegeuka haraka haraka.
Umechelewa kidogo ila umetii muda. Ndio maana kukubali wewe.
Babe, jana asubuhi eh?
Una kitu gani? Kikubwa umeamka salama, unamshukuru Mungu, unaendelea na maisha mengine. Kwanza kuna unapoteza vitamini ya mwili. Sasa nisikize nikwambie. Nimekaa chini nimefikiria kuna jambo zuri ambalo hata nikikueleza we mwenyewe utakuwa na furaha nalo. Cha kwanza furaha, cha pili mshangao, na cha tatu utaniona ni mwanaume ambaye nina akili kuliko wanaume wote duniani. Na cha nne utojutia mimi kunipenda na utojutia kitu ambacho nachotaka kukushauri. Pale mimi si ndio nani uliniambia kwamba tayari kule washatoa kila kitu, si ndio? Baada mzee nani bi mkubwa nini mali zako wao wamekupa. Si ndio?
Eh, amenipa ndio.
Ndio kama vile ulivyonielekeza.
Yaani, unataka nirudie?
Ah, usirudie. Hapa yenyewe tupo sehemu nyingine tunaweza tukakabwa hapa. Sasa mimi nilichokifikiria mpenzi wangu, ujue wewe ni mwanamke ambaye nakupenda kwanza. Nawe mwenyewe unanipenda.
Sana.
Kwa hiyo na imani nikikwambia chochote lazima ukifuatishe kwa sababu unanipenda.
Kikiwa kizuri lakini.
Hichi kizuri. Sasa mimi nimefikiria kwenye hela ile ambayo umeniambia umepewa, kwa sababu umepewa vitu vingi na kuna hela pia ulipewa baada ya nani marehemu nini kutangazia.
Nyumba, kiwanja, shamba, milioni 50.
Adeki hapo nina nyumba yangu, nina shamba langu na milioni 50. Sasa mimi nilichofikiria kwenye hiyo hela unigaie mimi. Mimi unigaie kwa sababu nikisema naenda South, naenda kukaa pale Cape Town kama muda wa siku mbili tatu hivi. Alafu natoka pale Cape Town naelekea sehemu nyingine, labda kama ni Dubai. Yaani naenda South narudi. Alafu naenda Dubai kwa sababu Dubai kama milioni 5 hivi.
Baby, unataka kufanya biashara gani?
Akule mimi naenda kwanza kuangalia watu jinsi walivyo.
Eh?
Yaani kama Cape Town kule naenda kuangalia maisha ya Cape Town kule South jinsi wanavyoishi.
Yaani
Umeona? Alafu nikitoka kule narudi Bongo, Bongo Sky naenda Dubai. Pia Dubai nikienda naenda kuangalia watu wanaokaa kule wanaishi vipi. Yaani alafu wewe nikirudi wewe unakuwa unajivunia mwanaume wako ametembea nchi za watu. Kwa hiyo ile hela wewe ni game nianze kutembea nchi za watu. Kwa sababu mimi nikianza kutembea nchi za watu hivi, na wewe kuna sifa ambazo unazipata. Kuna nyota ambayo unaipata. Yaani unasikia ile mpenzi wake Nandela.
Kaenda Dubai. Unajua hizo? Mpenzi wake Nandela kaenda Saudi, mpenzi wake Nandela kaenda Ulaya. Ehe, kwenye hiyo hela ambayo hela mimi kule naenda kutafuta na kiwanja ujue. Nikienda Dubai naenda kutafuta na kiwanja. Nikirudi tunauza nyumba na viwanja. Kwa kule mimi si nshano wa kiwanja Dubai. Kwa hiyo tukiuza huku nyumba na kiwanja tunaenda Dubai. Ndio tunaenda kujenga sasa.
Ngoja baby. Hiyo
Na sio kujenga, inabidi kwanza mimi nianze kutembea nchi tofauti tofauti ili ujivunie kwamba mume wangu, mwanaume wangu, kipenzi changu ametembea nchi tofauti tofauti.
subiri basi.
Hicho ndio ninachotaka nikuelekeze. Baada ya kuniambia tu kwamba ulisi umetoka, mimi sijawahi kutembea nchi za watu.
Sawa.
Na wewe utasifiwa.
Sawa. Nimekuelewa. Ila baby, mimi hapo unaona umepanga mipango ambayo iko nje ya uwezo wetu.
Nje ya uwezo wetu vipi?
Ngoja sasa.
Milioni 50 tunauza nyumba ile, tuna viwanja vile tunaviuza.
Subiri sasa. Hivi baby, unafikiri kwamba milioni 50 na ile nyumba, na unajua ni nyumba za kizamani zile, utaiuza labda milioni 20, si ndio? Milioni 70. Hiyo hela unafikiri kwamba inakutosha wewe kwenda kufanya hayo unaotaka yote? Eh?
Yaani hujajua mimi kwanza naanza kusupply nchi tofauti tofauti.
Ni hela ya Kitanzania, so dola ile ujue.
Milioni 50 wewe ni game yote. Mimi si mwanaume, mimi si ndio kichwa cha familia. Unajua mwanaume kichwa cha familia. Umeona kama hivi mwanamke, mali ulizokuwa nazo huwezi kuziendesha, utafeli kwenye maisha yako. Yaani utafeli, akili yako wewe inawaza vitu tofauti na kuendesha maisha. Mimi mtoto wa kiume unaambiwa nini? Akili, yani mkubwa wa familia. Kwa hiyo mimi ndo naweza kukuendesha wewe. Kama mimi naweza kukuendesha wewe, mali zako kwangu mimi hazipotei, kwa sababu hiyo milioni 50 naenda kwanza South narudi, naenda na kuangalia tu mazingira. Hapo unakuwa unapewa sifa huku nyuma kwamba mwanaume wake Nandela kaenda nchi za watu. Umeona?
Lakini baby, mimi sitaki sifa. Mimi nahitaji maendeleo. Yaani tu
Maendeleo si ndo tunaenda kuyafanya Dubai?
baby,
Maendeleo gani? Yaani wewe umepewa ulisi mahela kibao, rafiki yangu, endelee kukaa kwenye udongo mwekundu. Twende Dubai kule tukajenge.
tuuze nyumba, tuuze shamba, tuuze kiwanja, tuchanganye pesa, twende Dubai.
Tunauza Ndo mimi hapa, wewe unabaki.
Hivyo
Yaani mimi ndo mwanaume wako naenda, wewe unabaki. Wewe unanipenda mimi unipende. Ngoja sasa hapa tuliza, ngoja kwanza Nandela. Hizo dharau nisikize, ngoja.
baby nimeshindwa.
Hizo dharau.
Hamna baby, nimeshindwa mimi.
Ngoja. Wewe unanipenda mimi unipende.
Kweli tena nimeshindwa mimi baby.
Unanipenda unipendi? Nataka kusikia jibu moja tu. Unanipenda unipendi?
Unaniumiza.
Kwa hiyo mimi unanichukia kisa hizo hela zako. Nilivyokuambia mimi naenda nje kuangalia kusupply jinsi gani ya kujenga na kupewa sifa kwamba mwanaume wako nimeenda nchi za watu, wewe hutaki. Jikatae. Achana na mimi. Wewe kaa na mali zako. Afu mimi nakaa na maisha yangu. Maskini akipata matako analia mbwata. Sasa hiyo matako yako atalia mbwata anytime. Jikatae. Jikatae mshamba. Na niangalie tu hivi hivi. Nikienda Marekani, nikienda Dubai, usitake hizo sifa mshamba.